Na mimi nataka niwaambieni watu wa Bukombe, hakuna kazi ngumu kwa mbunge kama kuwa muda wote uko bize na migogoro. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi toka ameingia ofisini, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, amekuwa kiungo mzuri sana wa kuwaunganisha wana CCM, na wakati wote amekuwa mtu akipambana kuona kama kuna mahali kuna mgogoro lazima aumalize. Kadhalika tumepata mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya mimi wasipenda hata kumwongelea, maana yake ni kama nazidisha. Baba huyu amefanya kazi ya ubunge, amenisaidia sana kufanya kazi zangu nyingine na nyingi anafanya mwenyewe. Hapa tunavyozungumza kwenye mkoa mzima wa Geita, yeye pamoja na wenzetu wote wakuu wa idara, watendaji wa vijiji na wananchi wote kwa kushirikiana tumekamilisha hata ule ujenzi wa madarasa. Wengine zile fedha zilizoletwa kwa ajili ya kujenga madarasa wengine hazikutosha. Bukombe zimetosha na chenji imebaki. Na chenji iliyobaki sio hela ndogo, milioni kanana makumi ane ni mo na laki mo hanga ikule yusakila huko. Sasa mnataka nini kama tuna viongozi wa namna hii? Na mama yetu Mheshimiwa Rais bado ataendelea kutuletea mabilioni ya fedha, kwa sababu sio siku ya kufanya mikutano ya hadhara. Nieleze tu, hata Ng'anzo hapakuwa na shule ya sekondari. Katika kata zote tulizonazo Ng'anzo haikuwa na shule ya sekondari. Mama amemimina mamilioni ya hela, milioni 600 tunaijenga ile shule mwanzo hadi mwisho, bayaka wasome. Ametanguliza ameleta milioni 400 zipo tayari, tunaanza kujenga ile shule. Hata ile alilosema Manumbu la kupanua shule, mkuu wa wilaya na sisi tunalifahamu. Pale Ushirombo sekondari mnafahamu, wale mnaokumbuka ile shule. Ile shule tulipewa eneo na kanisa na baba paroko, tunalishukuru kanisa. Hatuwezi kupanua miundombinu kwa sababu kwenye kata hii tulipewa eneo miaka ile na kanisa, lazima tutafute eneo jingine tujenge shule. Tunatafuta hizo hela na mama atatupa hizo hela, tutajenga. Nimefurahi kuona mwitiko wa wananchi wako tayari kuona jambo hilo linafanyika. Sasa achilia mbali mabarabara, achilia mbali umeme bakosha, achilia mbali zahanati, watu wa Bukombe wamefanya kazi kubwa sana. Mimi jamani, sina la kusema, naombea kwa Mungu awaimarishe. Siri ni moja tu, hakuna muujiza. Siri ni moja tu, tupendane. Siri ni moja, tupendane. Jamani, mwenyekiti wa CCM hawawezi kuwa wawili, mkuu wa wilaya hawawezi kuwa wawili. Mfumo tuliotengeneza, mkuu wa wilaya atakuwa mmoja, mwenyekiti wa CCM atakuwa mmoja, mwenezi atakuwa Ladislaus, hata kama umpendi atakuwa yeye. Na mwakani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wilaya yetu inajenga Tanzania mwaka 2022 tuna matukio mengi. Tuna sensa ya watu na makazi. Tujiandae, tuhesabiwe, serikali ijue mipango yake. Niombe sana wananchi wa Bukombe, saa itakapofika wote tujitokeze kwa ajili ya sensa. Mheshimiwa Rais anataka tujue watu tunao wangapi ili tupange kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Lakini la pili, ndani ya chama tunao uchaguzi. Uchaguzi huu usigeuke kutugawa wana CCM. Mimi nafahamu huwa tunaishi kwa kupigana viatu. Tuachane na siasa za kupigana viatu, tuchaguane. Yeyote anayegombea kwa kutugawa tumwambie hapana, tunataka tuchaguane kwa haki bila kubaguana, tutafute viongozi wanaotufaa. Na mimi sina mashaka kazi hiyo mtaifanya.